Yes, mambo vipi mwanamichezo? Dar es Salaam Derby, Young Africans dhidi ya Azam Football Club haijawa vyema kwa wananchi kwa sababu moja tu, kuumia kwa mwamba Pacome Zouzoua, nyota ambaye amekuwa na kiwango bora kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa kwa matokeo chanya kwa Young Africans. Leo hakupata wasaa wa kucheza hata dakika 45 za kipindi cha kwanza, akawa amepata majeraha ambayo yamemfanya ashindwe kuendelea na mchezo huo, hatimaye kabidi aende nje na Young Africans wanayo kazi kubwa ya kuhakikisha anapona na kurejea kwenye wiki 2 zilizosalia kabla ya kucheza na mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kilichomkuta Pacome Zouzoua mpaka kwenda nje ni kwamba alikutana na kishindo kizito kwenye goti lake la paja, kwenye goti lake ambalo limefanya aweze kuumia zaidi, lakini sio hivyo pia kwenye enka ya mguu, kitu ambacho kimeweza kumfanya aweze kukaa chini na kushindwa kuendelea na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC. Hili ni pigo lingine kwa Young Africans. Hiki ni kitu ambacho mapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans hawapendi kukisikia na hawapendi kuona, kwa sababu ni mwendelezo mbaya. Wachezaji wao wamecheza mechi nyingi, kila baada ya siku 2 wanajikuta wako uwanjani wakicheza mechi zenye ushindani mkubwa. Leo ilikuwa ni mechi ngumu zaidi wakicheza na Azam ambayo imesheheni mastaa kweli kweli. Isivyo bahati, nyota huyo hakumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza kutokana na kwamba alipata majeruhi na hatimaye akaenda nje. Kwa hiyo basi, wananchi wanayo kazi ya kujiandaa kwa ajili ya kutafuta huduma na tiba mbadala kwa haraka na iwezekanavyo ili mwamba aweze kurejea, kwa maana ni pengo kubwa kwa Young Africans kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuumia kwa Pacome kunaacha safu ya kiungo Young Africans kwenye wakati mbaya zaidi. Ukiangalia Khalid Aucho yupo majeruhi, Pacome naye akiingia kwenye msara huo, basi watakuwa wamejikuta kwenye wakati mgumu wa kuweza kuenda kusonga mbele kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pacome anahitajika zaidi kwenye kikosi cha Young Africans.